Kwa majina naitwa David Munkyala, ni mkurugenzi bodi ya maji bonde la Rufiji. Kwa kweli bodi ya maji bonde la Rufiji ina mchango mkubwa sana katika sekta ya kilimo, kwa sababu moja ya majukumu makubwa ya bodi ya maji bonde la Rufiji ni kugawa maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini jukumu lingine ni kufanya tathmini na kujua kiwango cha maji kilichopo, na jukumu lingine ni kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji. Sasa katika hili la ugawaji wa maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali, bodi ya maji bonde la Rufiji inatoa vibali vya matumizi ya maji kwa ajili ya shughuli za kilimo. Sasa kama tunavyojua, dunia sasa hivi imebadilika, tupo kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo cha kutegemea mvua pekee hakitoshi. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamejikita katika kuhakikisha kwamba wanafanya umwagiliaji. Sasa umwagiliaji huu ili uwe na tija, kwanza ni lazima tukupe kibali cha matumizi ya maji, na tunapokupa kibali tunakuwa tumeshafanya tathmini ya kujua kiwango cha maji ambacho kipo katika mto huo husika au chanzo hicho husika, ambako tukikupa yale maji tuna uhakika kwamba hayawezi kuathiri watumiaji waliopo kule chini. Kwa hiyo hili ni eneo la muhimu sana ambao bodi ya maji bonde la Rufiji inalifanya. Lakini haishii kutoa tu vibali vya matumizi ya maji, lakini pia inaenda mbali zaidi na kusimamia kile kibali kilichotolewa ili kuhakikisha kwamba yale maji ambayo mkulima ameomba kwa ajili ya kumwagilia na akapewa, basi ni yale yale ambayo anayatumia. Lakini pia jukumu lingine tunalolifanya ni kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji ili kilimo kiwe endelevu na wananchi waendelee kupata rasilimali waendelee kupata chakula na kuhakikisha kwamba usalama wa chakula unakuwepo. Ni lazima vyanzo vya maji vilivyopo tuhakikishe kwamba vinaendelea kutunzwa na kuhifadhiwa. Sasa bodi ya maji bonde la Rufiji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuna jukumu hilo la kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa ili viweze kutufaa sasa kwa ajili ya kumwagilia kwa vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye. Lakini ukiachana na hilo, tunajua sasa hivi maji mengi sana ya juu ya ardhi. Tunajua kuna mabadiliko ya tabia nchi na maji yamepungua sana juu ya ardhi. Kwa hiyo kuna maji ya chini ya ardhi. Bodi ya maji bonde la Rufiji inafanya jukumu la utafiti wa maji ya chini ya ardhi na kuweza kuchimba visima virefu kwa ajili ya umwagiliaji, lakini pia na shughuli zingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa ajili tunapochimba kisima hiki kwa ajili ya umwagiliaji, kwa sehemu kubwa inasaidia kwa sababu inakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu maji ya chini ya ardhi yapo na hayaathiriwi kwa sehemu kubwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo na wakulima wengi sasa tumeona wamekuwa wakihama kutoka kwenye kutegemea maji ya juu ya ardhi na wengi wanaenda kwenye kuchimba visima. Bodi ya maji bonde la Rufiji inachimba visima, inafanya tafiti ya maji chini ya ardhi na inagawa maji kwa ajili ya matumizi ya maji ya chini ya ardhi. Yes, bodi ya maji bonde la Rufiji inaendelea na uchimbaji wa visima. Tuna mitambo ya kuchimba visima ipo katika ofisi yetu, lakini pia tuna vifaa vya utafiti wa maji ya chini ya ardhi, na vyote hivi tunaendelea kuchimba visima. Tunachimba visima kwa miradi ya serikali, lakini pia tunachimba visima kwa miradi ya binafsi, na wananchi wakihitaji huduma ya kuchimbiwa visima wanakaribishwa katika bodi ya maji ya bonde la Rufiji ili tuje tuchimbe visima na tukufanyie utafiti, tuchimbe visima ili uweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuwa na maji ya uhakika.